Karibu sana kijana, karibu sana jiji la Tanga hili.
Sijui nimechelewa wapi.
Basi wewe, hili ndio jiji letu la Tanga hili, jiji safi kabisa. Mimi nakupeleka, tatizo lako litakwisha kwa Sheikh Kidodo hapa.
Nitashukuru sana bwana, nitashukuru sana.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sijui nilichelewa wapi rafiki yangu.
Ah, wewe usijali, bado hujachelewa shehe, hakika hujachelewa shehe wangu.
Sijui nimechelewa wapi.
Odi odi.
Karibu karibu.
Salamu salamu Sheikh Kidodo.
Oh, salam.
Salamu.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Ndiyo, ndiyo. Basi tatizo lako limekwisha kwa huyu Sheikh Kidodo huyu.
Ah, sawa.
Maana mie Tanga nzima yanijua hii. Tanga nzima Mabawa, Sahare, Mikanjuni, Chumbageni kote nachukua tu. Mwamvita, Mwantumu, wote mpaka Mombasa huko wanawake mimi nachukua tu. Sasa huyu wamuona huyu? Huyu ndio yule mtaalamu nimekwambia, hakika hapa 100% tatizo lako limekwisha kijana. Yaani limekwisha kabisa.
Nilikuwa nichelewa wapi sasa?
Huyu Sheikh Kidodo mimi nakwambia wanawake wote nachezea hapa Mikanjuni, Mabawa, Sahare mimi. Mwamvita, Mwantumu, Hadija, Salima wote mimi mpaka Mombasa wanijua kwa wanawake kwa ajili ya huyu bwana.
Mimi nilikuwa namsikia huyu kwenye radio, nilikuwa namsikia Sheikh Kidodo, Sheikh Kidodo.
Yaani sasa hakika umefika, huyu ndo mtaalamu mwenyewe. Sasa Sheikh Kidodo, shehe wangu mimi nikutake radhi kidogo.
Oh.
Huyu kijana wamuona huyu?
Huyo.
Huyu atoka Dar es Salaam leo, huyu ana hela sana lakini wanawake wamtesa huyo kijana. Mimi naomba msaidie huyu kijana tafadhali Sheikh Kidodo.
Ndugu yangu, mimi ndio Kidodo Ladhi. Karibu shekhe.
Msaidie sana ndugu yangu.
Shehe, bwana naomba unisaidie shehe.
Yaani yeye mwenzako huyo kasumbua, katembea sana. Yaani Oman, East Africa nzima, bara Hindi. Mwamba akapiga mswaki tu. Umeona bwana? Lakini yeye mwenzio system au maisha aliyojiwekea hayo ambao alikuwa anakuja kwangu anachukua majambo nafanyia.
Bwana naomba unisaidie shehe.
Unatakaje shekhe?
Niwe zaidi ya huyu au niwe zaidi ya wewe uliowafanyia nyuma.
Do.
Nataka niwe professional. Yaani nataka yani niwe juu. Umenielewa? Hao wote waliosema kama bwana alisema alienda Madagascar sijui wapi. Mimi nataka nipande ngazi za juu kabisa.
Do. Sasa ndugu yangu huyu alivyojiweka.
Naomba unisaidie bwana shehe.
Si umeona mwenyewe alivyokuelezea hivyo. Anapanga huyu mara huyu mara huyu. Hiyo ndio asili ya umalaya.
Nilivyokuwa nahitaji ndio nilikuwa nahitaji mimi ndio zaidi ya huyu.
Sasa nakwambia sana wewe. Wewe ukitaka sasa unapanga huyu, huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Na unakuwa malaya.
Nitashukuru sana.
Mbona kawaida tu. Mimi sasa hivi nimetubu. Nimekuwa mtu wa Mungu.
Bwana
Malaya hivyo kawaida tu unakuwa malaya. Nimemrudia Mungu sasa hivi. Eh? Wewe cha kufanya mimi huyu nilikuwa nampa ujasiri tu. Ampate yule mtu wa kujiamini. Sheikh kasema. Mtaalamu kasema. Mganga kasema. Basi anaenda kule na kuwa kajidhatiti kwamba mimi nafanikiwa, nafanikiwa. Umeona bwana?
Sasa shehe, mimi nitapigwa makofi sasa unanipa ujasiri wa vipi?
Ah. Haiwezekani. Yaani wale makuku, manjiwa, su mayai, mara kunja nazi su nini? Mbwembwe tu shehe. Umeona? Ujanja tu. Wewe ushaona mtu anaenda kwa mganga anafanikiwa. Huyo mganga mwenyewe alikuwa anafanikiwa, angefanya angeacha majambo afanye mambo mengine, anaendesha magari, afanya na ajili watu makampuni, lakini bado anaendelea kwa kanzu moja tu. Anavaa ndala tu. Yebo yebo tu. Wewe unaona mjini hapa? Eh? Ujanja ujanja tu ndugu yangu. Kwa hiyo wewe kapambane. Mapenzi hana dawa ndugu yangu. Wewe mwenyewe jiongeze, mapenzi hana dawa. Wewe jiongeze, jambo litaenda.
Sasa shehe, unataka kuniambia mimi niende tu kwa ujasiri hivi hivi?
Ujasiri tu.
Kweli? Bwana shehe, bwana mimi nashukuru sana bwana.
Bwana karibuni.
Acha sisi twende bwana.
Ndio, ndio.
Kuanzia leo mimi na mimi nitakuwa jasiri kabisa. Ah, nitashukuru sana kwa ujasiri. Nitashukuru bwana. Nitashukuru bwana. Ah, bwana shehe, nitashukuru sana.
Ule ni ujasiri tu sasa.
Ah, kumbe hata wewe ulikuwa umepewa ujasiri.
Nashindwa kuamini shehe wangu, yaani kumbe ule ni ujasiri ule. Maana kila sehemu nashangaa wanawake nachukua tu.
Ah, bwana shehe bwana, acha sisi niwahi bwana.
Kumbe basi ujasiri ni dawa.
Acha niwahi bwana, hela yako nitakutumia kwenye simu.
Nendeni huo ni
Ujasiri ni dawa ndugu yangu, kwanza leo tuwe jasiri.
Ah, mimi nitashukuru sana bwana, nashukuru bwana.
Asante sana.
ujasiri. Nenda kumchukua mke wa mtu ugande. Ujasiri. Kama siala ni. Ni mwenyewe hapa nishavuruga hapa, mambo kibao nafanya ajabu. Mungu ananisubiri huko. Kama siala na ujasiri ni. Nendeni.